Nabi apangua kikosi cha Yanga dhidi ya Singida Big Stars. E bwana, Yanga kesho Jumapili wanaingia vitani kukabiliana na Singida Big Stars katika mchezo wa hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam FA Sport Federation Cup, ambapo Yanga wanatarajiwa kukabiliana na wapinzani hao ambao wamewanyanyasa vilivyo kwenye michezo ya ligi. Iko hivi, Yanga katika michezo miwili dhidi ya Singida Big Stars ambapo wamecheza ya ligi wamefanikiwa kuibuka na ushindi katika michezo yote. Lakini kuelekea katika mchezo huu, kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi amesisitiza kwamba kutakuwa kuna mabadiliko makubwa kulingana na kikosi ambacho kimecheza katika mchezo uliopita dhidi ya Marumo Gallants. Ulikuwa ni mchezo wa kombe la shirikisho Afrika kuelekea katika mchezo dhidi ya Singida Big Stars. Na mabadiliko hayo yanalingana na uchovu wa wachezaji ili kuweka uwiano sawa, kufanya rotation kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Yanga wanapata matokeo kesho Jumapili dhidi ya Singida Big Stars, ambapo kikosi cha Dar es Salaam Africans kinaanza na mabadiliko katika eneo la golikipa, ambapo Djigui Diarra ataukosa mchezo huo ambapo na nafasi yake itachukuliwa na Boniface Metacha Mnata ambaye yeye ni golikipa namba 2. Na katika michezo ambayo Djigui Diarra amekaa benchi, basi mara zote Metacha Mnata amekuwa akipata nafasi ya kuanza, tofauti na kipa namba 3 wa Yanga Eric Johora ambaye yeye amekuwa akikosa kabisa nafasi ya kuanza ndani ya kikosi hicho. Lakini kwa upande wa Abutwalibu Msheli, tukibakia katika eneo la goalkeeping, Abutwalibu Msheli yeye ni mgonjwa, atakosekana katika msimu mzima na atapatikana katika mwanzo wa maandalizi kuelekea msimu unaokuja kwa maana ya pre-season. Kwa upande wa mabeki, kutakuwa na mabadiliko katika eneo la mabeki wa kulia na kushoto, ambapo mchezo uliopita dhidi ya Marumo Gallants yote miwili Dickson Job pamoja na Kibwana Shomari walianza kama mabeki wa kushoto na kulia. Mbavu ya kushoto alicheza Kibwana Shomari na mbavu ya kulia alicheza Dickson Job. Kocha Nasreddine Nabi aliwatumia mabeki yao kwa sababu ya kuiweka timu katika shepu nzuri ya ulinzi, tofauti na mabeki wengine ambapo Joyce Lomalisa Mutambala na Juma Shabani wamekuwa wanapenda sana kushambulia. Hivyo pale ambapo wamekuwa wakishambuliwa kwa kushtukiza kwa maana ya counter attack, shape ya ulinzi ya Yanga imekuwa ikiumba, inamkuta na mabeki wawili, jambo ambalo ni rahisi kwa wapinzani kuweza kupata matokeo. Hivyo Juma Shabani pamoja na Joyce Lomalisa Mutambala wanatarajiwa kuchukua nafasi ya Dickson Job pamoja na Kibwana Shomari katika mbavu ya kulia na kushoto, kwa maana ya beki wa kulia na kushoto. Kwa maana beki wa kulia atacheza Juma Shabani na beki wa kushoto Joyce Lomalisa Mutambala anatarajiwa kuanza katika mchezo dhidi ya Singida Big Stars, na mabeki yao kwa sababu hawajacheza mchezo uliopita, basi wao hawatakuwa na mchoko mkubwa tofauti na Dickson Job na Kibwana Shomari. Mabeki wakati Ibrahim Bacca pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto wanatarajiwa kuendelea kucheza kama mabeki wakati katika mchezo dhidi ya Singida Big Stars. Uwiano wao umekuwa mzuri na bora kabisa na umeifanya Yanga kuendelea kuwa makini. Ibrahim Bacca pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, mabeki ambao wanaelewana kwa sasa na wameisaidia Yanga kufanya vyema kweli kweli katika michezo iliyopita. Kwa upande wa viungo wakati, bila shaka Khalid Aucho ataendelea kupata nafasi ya kucheza pamoja na Yannick Bangala Litombo, lakini pia katika mchezo uliopita Yannick Bangala alianza katika eneo la kiungo, hivyo Khalid Aucho anatarajiwa kuanza na Yannick Bangala. Bangala kabla ya kucheza mchezo uliopita dhidi ya Marumo alipumzishwa katika michezo miwili iliyopita mingine kabla ya kucheza dhidi ya Marumo, hivyo Yannick Bangala bado tenki lake liko vizuri, atacheza sambamba na Khalid Aucho katika eneo la viungo wa chini kwa maana namba 6 na namba 8, lakini namba 6 atacheza Yannick Bangala Litombo na namba 8 atacheza Khalid Aucho the tenki. Kwa upande wa mawinga kushoto na kulia, bila shaka Jesus Duka Peli Moloko anatarajiwa kuanza kama winga wa kulia, winga mbayuwayu, winga mkimbiaji. Jesus Duka Peli Moloko anatarajiwa kuanza katika mchezo huo dhidi ya Singida Big Stars. Na katika winga wa kushoto Tuisila Kisinda TK Master, mzee wa kuwakimbiza, pia anatarajiwa kupata nafasi ya kuanza katika mchezo dhidi ya Singida Big Stars, mchezo ambao Yanga watahitaji matokeo, watahitaji kupata balance ya wachezaji wa pembeni ambao wanakimbia, na ni vyema Jesus Duka Peli Moloko anakimbia na Tuisila Kisinda pia anakimbia. Hivyo Jesus Duka Peli Moloko pamoja na Tuisila Kisinda wataipa uwiano mzuri Yanga katika kukimbia kwa maana ya pembeni. Lakini kwa upande wa mshambuliaji wa kati, bila shaka Fiston Kalala Mayele Pele Predator, mzee wa kutetema, anatarajiwa kuanza katika mchezo huo. Mchezo uliopita kati ya Yanga dhidi ya Singida Big Stars, mchezo wa ligi kuu, Fiston Kalala Mayele hakuanza na badala yake alianza Clement Mzize. Lakini pia Musonda alikuja kuchukua nafasi ya mtu baadaye, lakini pia na Mayele alikuja kuingia hapo baadaye. Hivyo kwa upande wa namba 10, Stephane Aziz Ki anatarajiwa kuanza kama namba 10 wa Yanga kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Singida Big Stars. Yanga watapanga furu mkoko hasa katika eneo la mbele kulingana na kwamba wanahitaji kuweza kutinga hatua ya fainali. Sio mchezo lele mama ambao kocha Nasreddine Nabi atahitaji kufanya majaribio ya jambo fulani ili kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo, lakini atakachokifanya kocha Nasreddine Nabi ni kuhakikisha kwamba Yanga inakuwa na furu mkoko, lakini timu kikosi kina balance kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata matokeo yatakayowafanya kuweza kucheza fainali. Yanga wanahitaji kupata makombe matatu matarajio yao, kwa maana kombe la shirikisho barani Afrika washafika fainali, wanataka kuingia fainali katika kombe la shirikisho la FA la Azam, lakini pia wakati huo huo wawe na kumbukumbu nzuri tayari ya kutoa ubingwa wa kombe la ligi kuu Tanzania bara ambao tayari washachukua. Hivyo katika makombe matatu tayari wameshachukua moja la ligi kuu. Kombe lililosalia ni kombe la shirikisho barani Afrika na kombe la shirikisho la Azam. Hivyo kocha Nasreddine Nabi usishangae kuweka mkoko Stephane Aziz Ki, Khalid Aucho, Yannick Bangala, Jesus Duka Pelimoloko, Tuisila Kisinda pamoja na Fiston Kalala Mayele. Huo ni mkoko wake kocha Nasreddine Nabi kuelekea katika mchezo huo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo. Kwa wachezaji wa akiba, bila shaka Zawadi Mauya, Eliki Johora, hao wapo katika akiba, bila kumsahau Dennis Nkane ambaye amesafiri, Faridi Musa, Salum Abubakar Shuaboy pamoja na Mudathir Yahaya Abbas. Hao ni wachezaji wa Yanga ambao wanatarajiwa kukaa katika bench kule kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Yanga inapata matokeo mazuri. Na kama Yanga itafanikiwa kuweza kutoa makombe matatu kwa maana ya ligi kuu Tanzania bara ambayo ni tayari imebaki mawili, kombe la shirikisho barani Afrika na kombe la shirikisho la Azam Sport Federation Cup kwa maana ya FA, Yanga watakuwa wameweka rekodi kali ambayo haijawahi kuwekwa na timu yoyote ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara, kwa maana ya sio Simba, sio Azam, sio Mtibwa, sio Singida wenyewe, sio Namungo, sio Polisi Tanzania, sio Kagera Sugar, sio Mbeya City wala Tanzania Prisons, wala sio Majimaji, mara sio Toto Africa wala Coastal Union ya kuweza kutoa mataji matatu makubwa ya kimataifa ambayo yanatambulika kwa maana ya Trebe. Hata Ferguson aliweza kutamba na ubingwa wa ligi kuu England, ubingwa wa FA pamoja na ubingwa wa UEFA. Hivyo na kocha Nasreddine Nabi pamoja na benchi la ufundi la Yanga wanataka kuhakikisha kwamba wanatoa mataji makubwa matatu Trebe ili kuweza kuweka rekodi, na jambo hilo litaifanya Yanga kuendelea kupiga hatua katika soka la Afrika kwa maana ya kupata pointi nyingi zaidi za kuiwezesha kuwa moja kati ya timu bora ndani ya bara la Afrika na kuweza kuwapiku wapinzani wao kwa maana ya klabu ya Simba ambao wamekuwa na uwiano mzuri wa kufanya vyema katika michuano ya kimataifa kwa muda mrefu zaidi, jambo ambalo Yanga wanalipigania kwa sasa hivi. Sio mashabiki, sio viongozi wala sio wachezaji, wote wanahitaji kuona wanapata makombe matatu msimu huu, jambo ambalo itakuwa ni faida kubwa kwa Yanga na tutawapongeza kwa kupata mafanikio makubwa ambayo yataipa heshima kubwa Dar es Salaam Young Africans kutoka Tanzania, kulingana na kwamba mataifa mengi yamekuwa na timu ambazo zinafanya vizuri. Imagine Al Ahly, imagine Wydad Casablanca, Mamelodi Sundowns, Raja Casablanca, bila kuwasahau wapinzani wakubwa Esperance de Tunis. Kila la heri Yanga katika mchezo dhidi ya Singida Big Stars.